Wetu tuna chanjo zaidi ya dozi 767,850, lakini tunakwenda kuwachanja watu 614,346. Tuna timu sisi zaidi ya 1,014 ambazo zinakwenda kushiriki katika swala zima la kuwachanja watoto wetu. Kwa hiyo kwanza tusiwafiche watoto ndani. Pili, wale wapotoshaji, viongozi wote kwenye wilaya na halmashauri kwa ujumla ni kuwachukulia hatua. Sisi mikoa ya Rukwa, Katavi, Songwe, Mbeya, Kigoma na Kagera wameona tuanze kuwachanja vijana wetu wenye umri kuanzia miaka 0 mpaka 8 ili tuwakinge na ugonjwa wa polio. Na tumekuja kwenye mkakati huu baada ya kuona ziko dalili, baadhi ya maeneo wamepatikana baadhi ya wagonjwa. Tulivyochukua sampuli tukampima, kweli ana changamoto hiyo. Kwa lazima tuweze kuwachanja watoto wetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi katika halmashauri ya jiji la Mbeya tegemeo letu ni kuwafikia watoto 138,916 ambao tunategemea wataipata chanjo hili katika halmashauri yetu ya jiji la Mbeya, na tayari tumeshajipanga kufanya kazi hii kupita katika maeneo mbalimbali, lakini tayari tunao jumla ya wachanjaji karibu 963 ambao tayari leo wameenea wako katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanikisha chanjo hii baada ya wewe kuizindua hapa.
Kama mlivyoona, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya ameweza kuzindua chanjo ya polio leo ambayo itakwenda kwa muda wa siku 4 kuanzia leo tarehe 21 mpaka tarehe 24, ambayo tumeanza leo Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Unaweza ukaona tumejipanga kama alivyosema, tuna timu za kutosha, tuna wahamasishaji, tuna wachanjaji, tuna waandikishaji na tunategemea kufikia zaidi ya vijiji 700 kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo timu zimeshasambaa na watoto wameshaanza kupata chanjo, na kama unavyoona tuna maeneo ya kimkakati ambayo kuna timu tunaita special teams ambazo zitakwenda maeneo ya mashule, lakini tuna maeneo ya masokoni, tuna maeneo ya makanisa, tuna maeneo mbalimbali, tuna daycare, watoto sehemu ambazo watoto wanasoma shule na watoto ambao wanalelewa. Kwa hiyo tunategemea maeneo yote tutafika. Kwa hiyo Mbeya tumejipanga kuhakikisha ndani ya halmashauri zote 7 tunafikia lengo kwa wakati.
Tunaamini ili lengo litatimia na tutavuka lengo. Na mimi tu niwaambie wananchi wa jiji letu la Mbeya, tujitokeze tuchanje watoto, tuwalinde dhidi ya ugonjwa wa kupoza. Ugonjwa huu hauna tiba. Mtoto akipoza amepoza, na hivyo unaweza pia akapoteza mtoto maisha yake.